Njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona imetajwa mtu kuketi umbali wa mita 1 na mtu mwingine. Taswira hii ni tofauti kwa abiria wanaoabiri boti Lamu. Kwa kawaida boti ya kasi ya juu hulipisha shilingi 200 kwa kila abiria kisiwani Amu hadi kwenye gati la Mokowe, ambapo boti huchukua muda wa dakika 10 na hutumia mafuta ya petroli lita zaidi ya 20 kwenda na kurudi. Kutokana na hesabu hii, ni vigumu kwa boti kuondoka ikiwa imebeba abiria wachache ili kutimiza agizo la mtu kuketi umbali wa mita 1 na mwingine.
Na huwezi kupata abiria mmoja ukamwambia akupe shilingi 500 ama 1000 umdropo pengine Mokowe ama airport, sababu anahofia ile pesa ni nyingi kwake. Sasa inabidi akubali atoe 100 na wengine waingie, endeleze ile kusudi safari iive, apate abra ya urahisi.
Kulingana na sheria za mamlaka ya usalama wa baharini KMA, abiria wanapoabiri boti ni sharti kuvaa majaketi ya uokozi ili ajali inapotokea iwe rahisi kuokolewa. Manahodha hao wameelezea changamoto ya abiria wanapoabiri boti zao, wengi hukataa kuvaa majaketi hayo kwa sababu jaketi moja huvaliwa na watu zaidi ya 20 kwa siku moja.
Na hizi life jacket twaomba watupe msaada, tusivalishe tena watu, ziketi tu ndani ya boti ile, likitokea mtu avae, kwa sababu sasa hivi tukipeana mikono ni hatari, mtu akikoa kidogo ni hatari. Sasa hizi life jacket namvalisha mtu hapa, nikisikilia manda uvalishwa mwingine. Sasa na kama kumvalisha ukia huku jamaa kutukwenda kukupeka, tutafanya nini sasa? Takujua swala la life jacket.
Aidha, manahodha wa boti kwa sasa wametoa wito kwa shirika la KMA kuwapa majaketi ya uokozi ya kutosha ili kuepukana na mlipuko wa janga la korona. Rahma Rashid, kaunti ya Lamu.